Familia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuposti hapo video mbalimbali ambazo zinaonyesha kama alikuwa sehemu fulani hivi, sijui hapa ni club, sijui alikuwa nyumbani, lakini inavyoonekana ni kwamba alikuwa sehemu fulani hivi ya starehe na anakula maisha. Sasa watu wanasema bwana, kupitia hizo video ambazo Kajala Masanja akaweza kuziposti, watu wametafasiri kwamba mdada huyu bwana ana stress za mapenzi, mdada huyu bwana ana stress, anaamua tu kwamba ni bora anywe pombe au anywe vilevi vyovyote vile, we ni pombe au sio? Ya, ili mradi tu kupunguza mawazo. Unaona bwana, kwa sababu tunaamini kwamba watu wengi sana wanaamini katika pombe ili kutoa mawazo. Watu wanasema kwamba Kajala Masanja kwa life ambalo alikuwa analipata kutoka kwa HARMONIZE haiwezekani eti yo ametoka tu kwa HARMONIZE na akawa tu fresh. Unajua zile alikuwa anapata maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, mtoto wake pia anaishi vizuri, unajua anapewa pesa na nini, yani yuko safi, amefunguliwa duka. Kwa hiyo haiwezekani tu eti akatoka pale kwa HARMONIZE na akawa fresh. Kwa hiyo watu wanadai kwamba Kajala Masanja bwana ana mawazo sana, ana mawazo sana. Kwa hiyo ndio maana anaamua tu kunywa pombe ili angalau apunguze mawazo. Kunywa pombe ili nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silali, mapenzi kwangu kikwazo, nakunywa pombe ili nipunguze mawazo. Ndio hiki sasa ambacho Kajala Masanja kimeweza kumkuta. Nadhani tuangalie kwanza hapo video, alafu tuje tusomesome hapa maoni ya watu na nini, watu wanasema nini bwana, baada ya Kajala Masanja kuwa ameziposti hizo video ambazo zinamuonesha akiwa anacheza mziki huku akionyesha furaha, lakini moyoni nadhani atakuwa anaumia. Tuangalie hapo jamani, video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, maoni ya watu ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hizo video ambazo umetoka kuziona hapo. Unaona bwana. Kama huyu hapa anasema kwamba hili ridada kumbe ni ridangaji tu. Anasema bora HARMONIZE ameliacha. Du. Aisee, kwamba hili ridada kumbe ni ridangaji tu. Bora HARMONIZE ameliacha. Huyu akaja akasema da, una maneno makali sana. Kwa sababu kwamba huyo Kajala Masanja wala sio mdangaji katika maisha, katika mastaa kama wala sio mdangaji katika mastaa, kama ulikuwa hujui uliza. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja sio mdangaji, yani katika mastaa Kajala Masanja sio mdangaji. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba, anasema kwamba udangaji wake upo kwenye nini? Yakaja akasema kwamba hapo akilewa lazima alie tu, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja tamaa ndo ilimrudisha kwa HARMONIZE. Wanawake wenzangu, tufanyeni kazi, tuache mambo ya tamaa za kuzaririka. Ndio maana hata wapinzani wa HARMONIZE sasa hivi hawamchambi HARMONIZE, wanamcheka Kajala Masanja. Mwanaume alimuonesha uume mwanao, leo kakununulia cheni za dhahabu na magari ya mchongo na mabango, ukaingia mkenge, ukaingiwa na tamaa ukarudi. Hiyo ni aibu sana ise, ni bora angevumilia tu HARMONIZE ujana kama aliweza kwamba ni bora angevumilia tu. Anasema kwamba HARMONIZE ujana kama aliweza muonesha uume wake Paula na akavumilia na akarudi, sasa hivi message tu ndo kimuondoe kwa HARMONIZE. Anasema njaa sana, kwamba njaa mbaya sana, huenda HARMONIZE alimnyima pesa, maana HARMONIZE naye kwa Kajala Masanja ni kama alikuwa ananunua mapenzi. Hapo ilipendwa pochi na sio dudu. Kajala Masanja akatembea na wengi sana, Na hajadumu nao, ila bora afanye kazi kuliko kudanga, hatofanikiwa kwa kweli. Anasema Uwoya anadanga lakini anatoa hata movie. Anasema kwamba anamuona haya Mama Paula, je, twamuonea wapi zaidi? Mama Paula, kwamba twamuonea haya Mama Paula, je, twamuonea wapi zaidi kwa Makonde? Jamani, usijue ameandika nini, lakini by the way alikuwa ameandika ka ujumbe fulani hivi kazuri zuri sana hapo. Yakaja akasema kwa kweli, ila Makonde akisha mchana, kwamba akisha mchana, maana kila kitu Kajala Masanja akisema Makonde anafanya akisikiliza. Hizi comment za leo jamani, watu mtasema huyu mtangazaji hajui kusoma, lakini watu wameandika vitu vya ajabu. Huyu akaja akasema kwamba hana chochote cha kupoteza. Wewe unajua hali aliyokuwa nayo wakati wanarudiana, na aliporudiana amepata nini mpaka kuja kuachwa. Anaweza kuwa akapata faida kubwa sana kwa huo muda mfupi aliyorudi na kuachwa. Anasema kwamba alirudi kwa lengo lake na limetimia. Anasema Kajala Masanja sio mtu mpumbavu kama ambavyo watu tunafikiria. Kaeni chini muwaze. Mwingine akaja akasema kwamba kavaa bwanga la Konde mbona. Akaja akasema mapenzi ni hatari jamani. Akaja akasema kwamba mawazo lazima ulazimisha furaha, kwa sababu kwamba bora apumzike bwana, miaka 40 bado anatembea na vijana wadogo, si kuzeeshana tu huko. Mwingine pia akaja akasema hana pa kwenda, simu yangu ina shida kidogo jamani. Mwingine akaja akasema ndo huyu mtu wa Mungu tena mrokole. Huyu mwingine pia akaja akasema wanaume tuna huruma sana. Anasema kwamba sababu HARMONIZE ya kuona pisi zinazojiheshimu zenye aibu kuliko bebe hili du. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.